Kwa hiyo tumefurahishwa sana na hamasa na mwamko mkubwa wa wanachama wetu, makada wetu ambao wamejitokeza kwa wingi. Hii inaonyesha dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi kinaaminika kwa Watanzania. Chama cha Mapinduzi ni chama imara. Chama cha Mapinduzi kina sera nzuri. Chama cha Mapinduzi ndio matumaini ya Watanzania. Tumeweza kuona makundi mbalimbali yakichukua fomu. Vijana wamechukua fomu, wanawake wamechukua fomu, watu wa kila rika. Lakini pili, mmeona wasanii mbalimbali wameenda kuchukua fomu. Kwa takwimu tu za haraka haraka, waliochukua fomu katika majimbo yote kwa maana Tanzania bara na Tanzania na Zanzibar, kwa maana Tanzania bara na Zanzibar. Tanzania bara waliochukua fomu katika majimbo wako 3585 na kule Zanzibar katika majimbo wamechukua 524. Kwa hiyo katika majimbo tu tuna wanachama walioonyesha nia wako 4109. Na tuna majimbo 272. Unaweza ukatafuta uwiano hapo wa kila jimbo, kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni namna gani hamasa ilivyo kubwa katika majimbo haya. Upande wa uwakilishi kule Zanzibar wamechukua fomu wanachama 503. UWT wao wamechukua 623 bara na ndani yake wako 91 wa makundi maalum. Lakini kule Zanzibar wamechukua 8 na viti maalum wakilishi kule Zanzibar 9. Kwa hiyo jumla unakuta UWT waliojitokeza ni 640. Umoja wa Vijana wamechukua 161, kwa maana katika Umoja wa Vijana huko vitu walivyopewa wako 154 na Zanzibar wako 7. Kwa hiyo unakuta wako 161. Wazazi, jumuiya ya wazazi wamechukua huku bara 55 na upande wa Zanzibar ubunge viti maalum wamechukua 3 na uwakilishi 4. Kwa jumla wazazi unapoongelea ubunge na uwakilishi wako 62. Kwa hiyo kwa maana ya ubunge tu na uwakilishi walio chukua fomu kuonyesha nia ni 5475. Nafasi za udiwani bado wanaendelea kucompile, lakini wameniambia katika kata 3960. Kwa hiyo tunaweza kuwa na wagombea 15, zaidi ya 15,000. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi tunaweza kuwa tunao wanachama waliojitokeza katika nafasi za udiwani na ubunge kufikia 20,000. Kwa hiyo ni idadi kubwa ya watu waliojitokeza kuliko wakati wowote. Hii ni hamasa kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wakati wanachama wetu tukiwaomba watulie ili vikao vya uteuzi vifanye majukumu yake, nimeelekezwa kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Taifa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan anavitaka vikao vya uchujaji vitende haki, visionee watu, vitende haki na haki ionekane ikitendeka. Narudia, Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan anaelekeza Vikao vyote vitakavyo kwenda kufanya uchujaji na uteuzi viwatendee haki wagombea. Tusiwaonee watu, tusitengeneze fitina na majungu katika mchakato huu wa uteuzi. Tutende haki, tuteue watu kwa haki na tusionee mtu. Tunapokwenda katika uchaguzi, chama cha siasa kama Chama cha Mapinduzi, la kwanza tutakuwa na mambo ya kusema juu ya mafanikio yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini tutakuwa na ilani, lakini hayo mambo yote yatanogeshwa tutakapokuwa na wagombea wazuri. Kwa hiyo wanachama wetu wanaenda kutoa sauti yao kupitia sanduku la kura za maoni. Kwa hiyo tukatende haki ili tupate wagombea wazuri. Kwa maana hiyo tunapoenda katika uchaguzi tuwe na wagombea wazuri, tuwe na zoezi zuri la uchujaji na uteuzi lililotendewa haki. Tutakuwa na ilani nzuri na tutakuwa na rekodi nzuri ya mambo yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Wakati wa zoezi hili la uchujaji na uteuzi likiendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake kwa kujitokeza kwa wingi katika kugombea nafasi mbalimbali zilizotangazwa na chama chetu. Sisi tumefurahi namna walivyojitokeza, na kwa baada ya zoezi hili kukamilisha la kurejesha fomu na sasa tunaelekea katika uchujaji na uteuzi wa mwisho, ni waombe wanachama hawa sasa muda huu wawe watulivu, watulie, wasubiri uteuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi.